Okay, assalamu alaikum. Natumai una hema, unatetema, haja zote unazipokea zote mbili kwa mpigo zaidi na maisha kila kitu kwema, everything sambamba sankule. Naitwa Chris Da Bass.
Let's go, Father, one and only all of McClay. What's up, Louis?
Please forgive, hii bag sio yetu, tumeipata hapa kwa hisani.
Yes. Disclaimer, disclaimer. Kwa hii ndege hii si yetu. Msianze kulinganisha na zingine, si yetu jamani.
Anyway, now I hope you guys are keeping safe, lakini kuna kitu ambacho nataka tuzungumzie, infection ya COVID-19.
Yes. Ndio. Yes, very serious matter.
Na I think Caroline Mutoko ndo amezua zogo.
Oh yes.
Amesema kwamba infection ya wanaume iko juu na wanaume ndio wanapoteza maisha sana, na sio kusema, ni ukweli, it's a fact
Takwimu zinaonyesha ni kweli.
kwamba wanaume hii kitu inawapiga kuwapiga.
Yes.
Kwa sababu hata sisi ni vichwa ngumu.
Ni vichwa ngumu. Na Caroline Mutoko is serious authority.
Okay.
Na ile anaongea ni ukweli. Kitu ya kwanza mali nataka kuzero in, wanaume hawaogi.
Hapana. Labda useme hatuogi mara. Mimi kama mke wangu ana shida kwa sababu siogi mara mbili kwa siku, sina muda.
Ndio hiyo.
Asubuhi kabla nitoke lazima nipige shower.
Wanaume hawaogi, ndio unaonanga wengi. Kwanza hao wa mafaded jeans. Wanakaa wale wazungu wa National Geographic, wale wa wanyama. Akienda msituni, uso mwanaume anaosha uso hivi hivi hivi. Mkono hakuna. Wewe umeshaikuta mwanaume mahali muko kwa baa mmekaa, nyama ikuje uambiwe uma, ni kuuma.
Okay. Hiyo time hamna fikiri ya kuosha mikono.
Hamna.
Okay, amesema mara ya mwisho wewe umekula matunda ni lini?
Ndio.
Sasa hivi umetoka kula lunch.
Sasa ndio nyama ya mbuzi na kwenye mkimo.
Umekula nini? Ya nini? Na nini? Hakuna mboga, hamna matunda.
Mboga ziko tu kazi ni ya mkimo hapo ndani. Wanaume hawakuli matunda. Hiyo ni ukweli. Wewe umeshaona mwanaume ameshikilia apple namna hii, ati anauma ha ha ha, ama watermelon anaifanya. Amesema ukweli.
Amesema ukweli.
Wanaume si wasafi.
Alafu sasa sisi ndo tunaenda tunapiga drinks nje, timing ya curfew inatupata nje.
Ndio. Taki kujua.
Hata maseneta wanafanya hivyo, tusitaje majina.
Yeye na amelimwa fine ya 15,000, of course ni change, lakini kwake ni change. Wanaume isipokuwa ni vile warembo hawaongei.
Hey.
Kuna wale wananukanga. Sijui kama umeshaona ngoma imeanikwa.
Ngoma nini?
Ile ngoma ya kutandika hivi ya kudundu.
Hey, kabisa, kabisa.
Kuna wanaume wanatoanga hiyo harufu ya ngoma. Hawaogi.
Lakini no, wanaoga lakini labda once a day.
Kuna mwanaume alifaint mahali, nguo mpya, lakini ngodhare.
Hey. Okay.
Inakaa kama koko.
Kwa hivyo Carol Mutoko alisema ukweli.
Ukweli mwazara production vilivyo.
Wanaume tuoge, tukue, tuache kuwa vichwa ngumu, na pia tusikize wenzetu.
Kubalini kuoga, kuleni matunda. Kwanza hii ya kwenda hospitali, wanaume hawaendi hospitali.
Okay, hata pia hiyo ni mimi pia mpaka nisidiwe kwa sababu najua mwili wangu, nikizidiwa tena.
Wanagulugulu. Wanagulugulu. Unasikia ameenda gulugulu
Angalia. Okay.
anaandika hapo itching in funny areas.
Okay. Kwa kidogo. Itching in funny areas.
Ndio anaona symptoms.
Sehemu kama hizi ni zipi?
Anaambiwa it could be STI, it could be fungi, anaenda hapo kwa medicines.
Mama yangu.
Anaenda kabisa ananunua. Mwanaume aenda kwa daktari tipimwa, wewe ulipimwa pressure mara ya pressure unapimangwa na maloni.
Mimi mwisho nimepimwa pressure ni wakati nilikuwa nimezidiwa.
Ndio hiyo. Wanaume hata tunaendanga ile inaitwa HIV testing. Tunaendanga bibi akipata mimba akipimwa unajua mko sawa.
When is the last time umepimwa hiyo kitu?
Wewe! Mimi napimangwa kilo.
We cameraman Cleophas, when was the last time umepimwa? Okay.
Wanaume.
Jamani, yote 9 10 wanaume tubadilike. Nimeona wanaume wengine wameenda kwa Twitter wanamkashifu sana Caroline Mutoko, lakini yote 9 10 ni ukweli tumeambiwa.
Yes. Yes.
Ni ukweli tumeambiwa.
Ni ukweli wa mambo.
Na tusipobadili mienendo, tutaenda sana.
Ndio. Tutasonga. Tutasonga Ruai. Tutasonga. Ogeni bwana, oga. Oga leo. Kama
Wanaume tuoge tulale. Hii bag sio yetu.
si yet.
Basi kila mtu achukue mzigo wake na aende.
Hata wacha nisikaribie.